Mashirika ya wamiliki wa matatu katika kaunti ya Nakuru yanafanya mkutano wa kujadili changamoto zinazosibu biashara hiyo na kutafuta mbinu za kujiimarisha. Evans Asiba anahudhuria mkutano huo na hivi sasa anaungana nasi kwa maelezo zaidi. Asiba.
Naam, Mashirima, ulivyosema ni hakika kwamba mkutano huu tayari ushang'oa nanga, na mkutano ulianza mwendo wa saa 3 na sasa hivi ni kinachoendelea ni kwamba wamechukua tu mapumziko kidogo wakijadili masala tofauti tofauti yakiwemo hayo mbinu, niseme tu kwamba changamoto ambazo wamepitia mwaka huu na vile vile pengine ni vipi wanaweza imarisha hizo changamoto zote wakapata kuwa nafuu katika biashara hii. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na mwenyekiti wa mtawi hili la matatu, wale wamiliki wa matatu na vile vile walio katika sekta hii, Bwana Steven Mula aweze kutuambia pengine mambo vipi. Ukianza tu kwa kutuambia pengine mkutano huu tunajua kwamba ulianza mwendo wa saa 3 asubuhi, ni mambo gani ambayo mmezungumzia na vile vile pia changamoto za ambazo mmepitia mwaka huu na mwaka ujao, mambo vipi?
Asanti, tumekuwa tukiongea kuhusu mambo ile ambayo changamoto tumepitia kama wafanyakazi wa biashara ya uchukuzi hapa mchini Nakuru. Na members tukiwa na mkutano wetu wa special AGM wameweza kukubaliana ya kwamba lazima waweze kukuwa na mpangilio mpya tunapomaliza mwaka kuweza kumaintain biashara yao. Ukijua ya kwamba tumeweza kupata shida kubwa sana sababu ya changamoto la COVID na pia kaunti yetu kuweza kututoa kwa biashara zetu. Kwa hivyo tukakubaliana ya kwamba saa hii sasa tutachukua mnendo mpya ya kwamba tutaangalia ni nani ambao tunaweza fanya kazi na yeye come 2022 kwa upande wa kisiasa ili biashara yetu iweze kukua na uhakika wa kuweza kuendelea, because saa hii biashara yetu imedhoofika, biashara yetu imekwisha, wafanyakazi wetu wengi wamekosa kazi.
Kwa mambo ambayo mmeangalia pengine kwa miaka miwili au mwaka mmoja mkifanya biashara katika mazingira ya COVID, pengine mambo vipi? Na tunaona kwamba wamefungua, serikali imeweza kufungua ikawapa nafasi ya kubeba watu tena kwa kiwango kile kinachostahili katika matatu zote, mambo vipi?
Serikali hata kama imeweza kurudisha capacity, bado tuko na uhaba wa customers. Sababu sasa kama umetoka mjini mahali customers wote wako, ukiwa huko nje customers hawakuji huko nje, na customers wale ambao tuko nao ni wachache mno, ya kwamba hata gari zetu haziendi, hazifanyi kazi vile zilikuwa zinafanya, hata kununua insurance, kuweka mikuu ni shida. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba ile serikali ambayo itaingia iweze kufanya kazi nasi, iweze kurudisha biashara yetu mjini, because sasa mjini umeachiwa hizi private vehicles, hizo ndio zinafanya biashara ya uchukuzi, na matatu ni kama sasa haiko hapa mjini Nakuru, sababu sasa imenyanyaswa, imeondolewa kwa biashara, na hiyo ndio naona hawa wanachama wa matatu wamekuwa na shida na wamekadhabika sana.
Kwa sekunde za kuhesabu, pengine sauti yako ni ipi kama mwenyewe, kama mmoja wa wale wenye wamekuwa?
Sisi tunashukuru kwa sababu tumeweza kufanya mkutano mzuri wa AGM na pia tulikuwa na invited guest wa other stakeholders, lakini tunatumaini mambo yatakuwa mazuri mwaka ujao.
Basi Mashirima, uliosikia hao tu ni baadhi ya wale ambao wamekuwa hapa, lakini kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi. Tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni mambo itakavyokuwa imeenda kuhusiana na swala nzima la AGM hawa walio katika sekta hii ya uchukuzi katika kaunti ya Nakuru. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mashirima, mie Evans Asiba.